Kujitokeza kwa wingi katika siku hii ya leo ya mwisho wa mwezi katika kufanya usafi katika eneo letu hili kwa nia na madhumuni ya kuweka mazingira yetu safi na kuhakikisha kwamba tunaepukana na maradhi ya mlipuko ambayo kwa sasa yameenea, yameanza kuingia katika mitaa yetu. Kwa hiyo ningependa tu kuchukua fursa hii kwanza kuzungumza masuala mafupi tu ambayo mmeainisha, nimeyatolea ufafanuzi wa kitaalamu. Swala la kwanza, usafi. Nadhani tuna utamaduni wetu Manispaa ya Kinondoni, lakini pia katika kuunga mkono kampeni ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, tumeagizwa kwamba kila mwisho wa mwezi tufunge mitaa, maduka yetu kwa ajili ya kufanya usafi. Nia na madhumuni kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa safi, lakini pia tunaepukana na maradhi haya ambayo baadaye yanaleta athari kwa jamii zetu na kwa afya zetu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia nitoe rai katika hili swala la usafi, tujitahidi sana sana sisi wana Kinondoni tusiwe tu kila mwisho wa mwezi. Niwaombe sana kutokana na majanga haya ya mlipuko wa maradhi, kila Jumamosi niwaweke utamaduni wetu kuhakikisha kwamba tunafunga maeneo yetu, tunafanya usafi, ili sasa inapofika mwisho wa mwezi tunaadhimisha sasa kama kikata. Kwa hiyo niwaombe sana sana viongozi wenzangu na viongozi wangu wa chama kuhakikisha kwamba tunalisimamia hilo. Kwa hiyo niwaombe tu kila ifikapo Jumamosi basi tuwe tuna utamaduni wetu wanakata Mabwepande, Mheshimiwa Diwani, kuhakikisha kwamba usafi unafanyika katika kila eneo, katika kila mtaa. Lakini kingine ambacho nataka kukizungumza hapa ambacho kimezungumziwa sana ni swala la soko. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alitutengea fedha milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa soko hapo Bunju. Nia na madhumuni kwamba wananchi wetu wote wa eneo hili twende tukauze biashara zetu katika eneo ambalo liko rasmi. Kwa hiyo niwaombe sana sana. Najua kuna changamoto za kufanya biashara kutokana na miundombinu, lakini tayari tulishakaa na wenzetu wa barabara TANROADS kwa ajili ya kuwapa magari vibali ya kuingia katika lile soko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wote kwa pamoja tushirikiane tukafanye biashara katika maeneo ambayo ni rasmi. Lakini kipekee kabisa niwashukuru kwa wale wafanyabiashara wakubali kwamba kuondosha meza zao katika eneo hili, na mnaona kwamba tunapopanga sasa hata njia inaonekana. Inapoonekana njia, huduma nyingine inakuwa ni rahisi kufikika. Niwaombe sana sana turudi katika maeneo rasmi, na wenye maduka wote msiruhusu watu wapange meza katika mbele ya maduka yenu, kwa sababu sheria haitaki hivyo.